Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tukirejea tena katika Sana TV, tukiwa tuko katika faida tunazopata katika hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hijra iko sampuli nyingi, ndugu yangu Muislamu. Pana kugura kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Pana kugura kutoka kwenye hali ulioko kwenda kwenye hali nyingine. Pana kugura kutoka kwenye maasiya kwenda kwenye taa. Pana kugura kutoka kwenye fikra kwenda kwenye fikra nyingine, na zinginezo ambazo kwamba ziko katika mafhumu ya hijra. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aligura kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Tunachokisoma ndani yake ni kugura kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Isipowezekana hivyo, ni kugura kutoka kwenye fikra kwenda kwenye fikra nyingine. Lisipowezekana hilo, ni mimi na wewe tugure kutoka kwenye maasiya twende katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mmoja katika wanazuoni alielezea masala ya hijra, kama sikukosea, Sheikh Dr. Ali Guma, kutuelezea hijra yako ya kuwa wewe mwanadamu pia una hijra. Kwa munasaba wa mwezi huu ambao kwamba aligura Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mimi na wewe takatugure kama vile alivyogura Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nao ni kugura kutoka kwenye hali kuenda kwenye hali nyingine. Maasi yamekithiri, afkar mbovu mbovu zimekithiri, hali mbaya zimekithiri. Kwa hivyo kama vile ambavyo kwamba Mtume alikuwa na hijra, basi na sisi tuna hijra pia, mimi na wewe. Ni wangapi ambao kwamba tuko katika afkari za zamani? Ni wangapi ambao kwamba waliyadhu billahi min dhalika bado tumeganda katika maasi, kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehama, basi wewe taka uwe na hijra yako ya kimaanawi, kuhama mimi na wewe kutoka katika hali mbaya ambayo kwamba tuko, ili tuende katika hali mzuri ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hali tunayokusudia hapa ni mwaka mpya huu, tuhame katika ada mbaya ambazo kwamba tumezizoea, kama vile wanavyosema wenyewe, badilika, acha mazoea. Ubadilike, uache mazoea. Tubadilike, tuache mazoea ambayo kwamba tumeyazoea. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa munasaba ni hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na sisi twataka tuwe na kitu katika hijra. Yani maana yake kama Mtume alihama, mimi na wewe pia tuhame. Tuanze kuandaa safari ya hijra kama alivyoiandaa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, nao ni kutoka katika madhambi kwenda katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndio jambo kubwa ambalo kwamba yatakana tulifikirie katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ni wangapi katika sisi, mimi na wewe, ambao kwamba tumekakamia katika hali moja ya maasi? Una kosa lako walifanya kila siku, una kosa lako walifanya kila wiki. Tuna makosa yetu ambao kwamba twafanya kila siku, tuna makosa yetu ambao kwamba twayafanya kila wiki, tuna makosa ambao kwamba tunayafanya kila nukta. Kuna fikra mbaya ambazo kwamba tunaziwaza kila nukta. Hapa kwatakana kupatikane hijra kutoka katika hali mbaya ambazo kwamba tuko, ili tuende katika hali mzuri ambazo kwamba tuko. Kivipi? Tuhame katika uvivu, tuende katika bidii ya kusoma dini, tuhame katika maasiya, tuende katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuhame katika fikra ambazo kwamba labda za zamani, fikra ambazo kwamba zikituregesha nyuma Tuende katika fikra ambazo kwamba zitatupa mwamko, fikra ambazo kwamba zinafungamana na manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuache madhi, tuache mambo ambayo kwamba yamepita nyuma. Leo tumeingia katika mwaka mpya, ataka ufahamu, tukae chini mimi na wewe tujifikirie, kuanzia mwaka jana kuna kitu gani ambacho kwamba kibaya tulikuwa na ada nacho kukifanya mimi na wewe? Kuna fikra gani ambazo kwamba ni mbaya tulikuwa tukipenda kuziwaza? Kuna mambo gani ambayo kwamba ya kukuregesha nyuma katika dini na katika maisha? Tugure kupitia hayo mambo, kutoka kwenye hayo mambo twende katika sehemu nyingine ambao kwamba tutaweza kutangaza dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza kujibadilisha mimi na wewe. Kwa hivyo ni mimi na wewe kujiangalia nisba, mwaka jana nilikuwa nafanya nini na mwaka huu mpya umeingia, yatakikana nifanye kitu gani? Kwa sababu tukiendelea kukaa kwenye madhi, kwenye mambo yaliyopita, basi hatuwezi kutengeleza mustakbal hata siku moja. Lazima na sisi tuhame. Mmoja katika wanazuoni wa falsafa asema, almadhi la yusawi almustaqbal, zama zilizopita haziwezi kuwa sawa na zama zinazofuatia mbeleni, illa idha ishta fihi, mpaka uziishi ndani yake. Maana yake mwaka jana haiwezi kufanana na mwaka huu mpaka wewe ukubali kuishi kwenye mwaka jana na uko kwenye mwaka huu. Maana yake msemo huu ni kuwa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kugura, yafaa tuipokee na sisi tuwe na hijra ya kutoka kwenye mwaka jana kuja kwenye mwaka mpya. Sio tumetoka kitarehe, sio tumetoka kwa safari mwaka ushabadilika kinamba, la, bali tutoke katika vitendo vibaya ambavyo kwamba tumevizoea ili tutie nia kwenda kwenye vitendo vizuri ambazo kwamba zitatupa mwelekeo na mwamko katika maisha yetu, na vitatupa nahdha ambao kwamba leo tutapima ile nisba, tutasema mimi mwaka jana nilikuwa na ada fulani, kwa hivyo mwaka huu kugura Mtume na mimi nimekugura katika ile ada mbaya ambayo kwamba nilikuwa nao. Kwa hivyo tunataka tupate kitu kimoja, Mtume amegura na mimi na wewe tugure pia, kama vile Mtume alivyogura na mimi na wewe tugure. Kama vile Mtume alivyopata shida katika hijra, tukubali kuwa na mimi na wewe katika ada mbaya ambayo kwamba tunazo kuzigura, lazima tutapata shida. Hakuna starehe, hakuna raha katika kuacha fikra mbaya kuja katika fikra mzuri. Hakuna raha katika kuacha ati ada mbaya ambayo umeizoea kisha uende kwenye ada mzuri. Ni kitu kigumu sana, kina shida, kama vile alivyopata shida kuhama Mtume kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Mmoja asema, idha sami'ta rajula zala an tabi'atihi fala tusaddiquhu, wa idha sami'tum ar-rajula zala an tabi'atihi fala tusaddiquhu, wa idha sami'tum al-jabala zala an makanihi fasaddiquhu. Mmoja asema, ukisikia jabali limehama sehemu limeenda sehemu nyingine, wewe sema ni kweli, swadiki hayo maneno. Lakini ukisikia mtu amegura kutoka kwenye tabia yake mbaya ameenda kwenye tabia mzuri, fala tusaddiquhu, msadiki, kwa sababu ni ngumu mtu kufanya hijra kutoka kwenye ada mbaya kwenda kwenye ada mzuri. Kwa hivyo twatakikana tufanye hijra sisi kwanza, tutoke katika fikra mbaya na ada mbaya ili twende katika ada mzuri, tubadilishe mfumo wetu wa maisha insha Allah. Mpaka hapa tutakomea. Tuweni pamoja katika halaka ambayo kwamba inakuja. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.